Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Yeah.
Mimi nilikuwa na nyimbo yangu ambayo naye nataka nimuunganishe Diamond, ambaye tayari nayo ni ya kwangu, nishaitengeneza, ninayo na kila siku na ilizungumzia hiyo kama Diamond ananisikia. Unaona ni nyimbo ambayo yenye hekima na busara. Na kama yeye anaweza kaingiza na mawazo yake kidogo pale, mambo yakawa mazuri zaidi ya pale.
Mambo yakanoga.
Yakanoga. Unaona bwana? Sasa nyimbo ina message. Tunazungumzia kuhusu maisha. Unaona bwana?
Hebu tupe kionjo kidogo hiyo ngoma ambayo unatamani kuimba na Mondi.
Kipo hivi. Mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Diamond yeye. Hebu njoo mtoto wangu nikupe usia. Mondi mwanangu Diamond baba we. Hebu njoo jembe langu nikupe usia ye. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake. Usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyesiwe, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyesi mwanangu, kikiona kiteme mate. Kwani vitu kama unaona bwana. Fanya kazi kwa bidii, wewe kwani shaka umenielewa. Yeye ananijibu pale, namuelekeza ingia hivi.
Ingia hivi.
Nijibu hivi. Kama cha kujazia atajazia yeye, ananijibu pale. Baba nimekuelewa, baba nimekusoma.
Wewe ndio huyo sasa.
Ndugu mtanda kwe konda mgera kulima nagwe. Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma. Cha ndugu mutanda konda mgera kulima nagwe ye. Umeona hiyo? Yaani yeye anaingia mule. Anaingizia na vitu vyake, lakini mimi nimeanza. Mwanangu tai, mwanangu tai, mwanangu tai Mondi baba. Hebu njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake. Sitegemea cha ndugu, utakufa masikini we Mondi. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate.
Wendo.
Sasa yeye anaongezea mawazo yake. Baba, hiyo nzuri, tufanye hivi, tuingilie hapa, tupige mtindo huu, tupige hivi, tupige hivi, tupige kwaito, tupige nini, tupige vanga, tupige bongo flava. Mtu ukimweleza hivi bwana fanya hivi na hivi, huyu mzee kashazeeka.
Mzee gani?
Kitu sawa naimba lakini mzee mambo ya kisasa hakuna. Lakini Mondi ni muelewa. Na mpaka sasa bado anajifikiria kwamba akimaliza chakachakata lake ili ni nani atanitafuta. Na imani lazima nitafute, tukae tufanye vitu. Na imani ya hiyo.
Lazima ndoto ya kufanya ngoma hii na Mondi iko pale pale na lazima itimie.
Pale pale Mondi, kwa sababu ni mpenda watu, anakuza vipaji vya watu. Mimi na kipaji changu mwenyewe nadhani itakuwa ni faraja kubwa sana kwa Mondi na kwangu vile vile, kwa sababu yeye itakuwa tayari namuendeleza kwenye pinki ya juu na mimi atakuwa ameenda kwenye pinki na vita noga, Watanzania watatupokea vizuri kwamba yes, Kingwendu kweli bwana, mimi ni mchekeshaji. Bwana. Nitapoimba pale watu wanaanza kucheka na furahi. Mondi anapokuja kunidakia pale watu mbavu hawana, maisha yanaendelea. Umeona hicho kitu? Na Mondi na sauti.
Sawa sawa. Mzee wa Kitolondo yule.
Yeah. Umeona sasa nyimbo la Kizaramo ile Kitolondo Kitolondo. Umeona? Kwa tunaendana mimi na Mondi. Habari ndio hiyo.
Sawa sawa. Uliamua Mondi umuweke kwenye hiyo ngoma endapo kama atakubali.
Yuko vizuri huyo Mondi, hana problem. Ameshakubali, sema bado ana mambo mengi sana. Nadhani akimaliza mambo yake atanitafuta tu. Mondi anaga problem.
Studio kwa mara ya kwanza kabisa.
Kama huo udogo tumemzungumzia dogo dogo fulani, sharia kumpigia simu sana lakini hajapokea.
Dogo.
Zima kabisa mpaka leo.
Jana yule.
Mpaka leo namba nilipewa na producer mmoja ambaye ni mpwa wangu, mtoto wa dada yangu, anaitwa Hizam. Mtengenezaga tengenezaga mabiti mabiti fulani na nini, Hizam huyo ni na nini, anakaa sasa kwake anaenda ni nani. Sasa ni mdogo wake sasa nimtengeneza, akapata namba ya Mondi na nini, akasema bwana, hebu baba ongea na namba yule dogo, ongea na udogo hivi nifanye kazi pale kwake na nini sawa. Nikampigia meita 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 kime meita, baada ya kuona namba juu ikakata mpaka leo. Na mimi nikafutilia mbali, nikamwambia haina, acha achana, nikamwambia dogo achana naye huyo. Wao washatoka toka sasa hivi na nini, aliona wao kama mamungu fulani, kama malaika fulani. Hapa kwa nani Diamond tu. Basi.
Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye hana ile kuvimba sana, yani ni nini ambacho mzee wangu natafakari?
Nikwambie kitu, Mondi kwanza ana heshima. Mimi nishakutana naye sana Mondi kwenye media nyingi, kwenye interview hizi za TBC, interview za ITV, nini, nishakutana naye sana Mondi.
Mondi ana heshima sana. Mondi hana kumdharau mtu, hana tabia hizo. Mimi nishangaa sana Mondi anavyoniheshimu. Yaani safi sana Mondi, tofauti na wengine wengine na dharau dharau sana. Unajua mtu anaweza akakuita nyumbani kwake akakudharau dharau sana nini, akakubembeleza vizuri, akifika kwake utakuta na zile dharau za fulani fulani na nini na nini na nini. Sasa mimi sipendagi vitu kama vile, lakini Mondi yuko vizuri, sikufichi. Mshakutana nami Mondi kwenye media hizi, kwenye interview hizi sana tu. Heshima Mondi, sikufichi. Kabla hajatoka sana kivile na nyimbo zake nini, tukakutana tena ameshatoka sana Mondi.
Kuwa na jina.
Na jina, lakini hadharau mtu, hadharau msanii mwenzake hata siku moja. Tena mimi ndo modo wangu Mondi wananipenda kishenzi. Unaona bwana? Mondi kuna dogo mmoja mwana FA sana tu huyu dogo ambaye ni wazi nani Sasa hivi wa Tanga.
Mbunge huyu.
Hao wako vizuri sana. Sina kusema. Mimi Mondi kuna siku tukutanaga TBC nakumbuka. ITV. Tukawa na mimi nilikuwa na interview yangu na alikuwa na interview yake. Lakini hivyo niona tu mzee, baba hongera sana, mimi ndo naangalia sana. Naangalia sana picha zako sana mzee wangu, hongera sana mzee wangu. Huwezi amini hajajua kama mimi nina usafiri wangu wala nini. Mondi aliingia mfukoni, Mondi alinipa shilingi 250,000 nakumbuka siku bwana mzee nauli hapa.
200,000.
2.5, na mimi bahati nzuri nilikuwa sina hata mafuta, nilikuwa nafikiria pale nikifanya interview nikimaliza wao wanatoa hela mafuta. Unaona bwana. Lakini Mondi alitoa 200,000. Hajahesabu, katoa tu hivi tabu na mzee nauli bwana hapa. Mzee nauli hii hapa wekundu wekundu, nikatia mfukoni. Leo ninipiga sema huyu mzee huyu dogo huyu ananijua wapi kwani? Kumbe ananiona kwenye TV na ule roho yake nzuri na ucheshi na nini. Mondi hapa. Unaona bwana Mondi huyu.
Mimi wanaomsema vibaya mzee wangu wana Mondi ubaya huo wanautoa wapi? Kwamba Mondi mtu mbaya, Mondi si na nini? Hao wanaomsema vibaya kuna nini hapo?
Hao wanamsema vibaya hao ni wivu tu wa maendeleo tu. Unaona maendeleo yake mazuri, wana wivu tu wa maendeleo, wanamsema vibaya, wengine wanatumwa tumwa tu na watu wengine wajinga jinga. Lakini ndio wao wanamsema vibaya. Huu ni wivu tu wa maendeleo. Mimi kwa upande wangu na sio kwa upande wangu. Hata marehemu mzee Kinani, mzee Chongo, mzee Ngurumo pale kabla hajafa na umwama, mzee alimsaidia, alimzawadia gari. Unakumbuka hicho kitu? Alienda kumuona mzee hospitali na nini kwanza kabla hajaanza kuumwa. Kana mzee huyu bwana mzee kweli. Alimzawadia gari mzee. Mpaka anafariki mzee ana gari. Na ameacha gari. Amempa heshima kubwa. Ana roho mbaya gani sasa Mondi? Mondi ana roho mbaya gani? Ananiambia ana roho mbaya gani Mondi? Wewe unamsema vibaya, unasema kwa sababu ya maendeleo yake. Mondi ana maendeleo.
Ndio maana watu wanamchukia.
Watu wanamchukia. Ukiwa na maendeleo lazima watu wanamchukia. Unajua mti wenye matunda matamu lazima upigwe mawe, upopolewe. Naona bwana, lakini kikweli kabisa Mondi hana problemu, hana problemu. Na sio kama anamfagilia, na anasema ukweli kabisa hana problemu Mondi.
Walimponda mwaka jana baada ya kukosa ile tuzo ya BET. Jamaa ameenda amevaa Kimasai mshamba huyu.
Kawaida sana. Hizo mambo ya tunzo tunzo CBC kawaida, lakini Mondi yuko vizuri. Kawaida sana, akose tunzo akose ni yake Mondi yuko vizuri.
Jamaa
hakuna atakayemweza katika msanii yote hapa Tanzania, labda atoke Ulaya, ni labda afufuke, atoke msanii mpya. Si awe na magic ya aina gani mpaka ampige bao Mondi? Si magic ya aina maajabu gani si atakuwa nayo msanii mpya. Unaona bwana? Lakini wasanii kwa nao hawa si nini nini, labda waungane media zote ziunge kwamba bwana tumkanyagie Mondi hatumtaki. Tufanye hivyo labda na sijui. Na sijui.
Wewe kumshusha Mondi hayupo kabisa.
Sijui, sidhani, sijui. Hakuna wa kumshusha yule dogo, hakuna. Utaongea sana tu lakini hakuna.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Yeah.